Ukinitoka machoni sintamuona mwingine, ukinitoka akilini sintamuwaza mwingine. Umenikaa moyoni, umenifiti mwilini, wengine wa nini? Oh, wa nini? Nikilala mwenzako.
Na unajichekesha chekesha nini? Au kuna mtu umempenda?
Ah, namfikiria yule kaka msamaria mwema wa barabarani.
Yule kichaa?
So kichaa, afu wanaume kama wale dunia sasa hivi hamna wasamaria wema.
Makubwa
Em, niache mi bwana.
makubwa. Kumbe ukipenda ndo unavyokuwa.
Yaani kwenye familia yangu hapo ambao sikuamini ni wewe. Cha kwanza una makundi mengi.
Kivipi sasa?
Bangi ni wewe, sigara ni wewe, chuo ufiki, kwenye chuo chenyewe cha kusoma ndo ufiki. Umepotea hapa nyumbani, umerudi leo. Ah, niambie mdogo wangu, hela yangu labda umeiona wewe.
Na maana wewe mjomba unataka kumaanisha kwamba hela nimechukua mimi au? Haya, kwani usimuulize hata mke wako huyo hapa, mdogo wako yule pale? Unanikandia tu mimi au mimi ndo nimeiba hiyo hela, umeniona?
Mimi nauliza mmoja mmoja ili watu waelewe. Na maana nimeuliza kwako, naenda tena kwa mdogo wangu.
Sasa mimi siwezi nikajua kwa sababu wewe mwenyewe umesema sikuwepo ndo narudi leo. Sadaka za mwisho hela naichukua vipi hapa?
Mdogo wangu Niva.
Naam kaka.
Hivi mdogo wangu, au wewe ndio umeenda kuonga? Maanake wewe ni wanawake sana na wewe. Wanawake kibao kila siku. Hela yangu humu ndani imepotea, au wewe ndio umeipeleka kuonga? Wanasema kuonga sijui hivi. Si ndio hivyo?
Hamna kaka. Mimi kwanza hizo tabia sina kama unavyojua mdogo wangu.
Nirudi kwa mke wangu. Mke wangu, hela yangu umeiona au hujaiona?
Wala sijaiona.
Kwa hiyo wote hapa familia yangu wote watatu hamjaona hela yangu. Huwa hela hii imepoteaje hapa?
Kwa sababu mimi ni asubuhi vile ninavyotoka nimemwacha shemeji.
Hakuna cha mimi sio sababu. Unajua tumehama kule mazingira kwa ya salama. Huku tumekuja kuhamia Uswahilini mapanya mengi. Humu ndani mimi ndo nikashauri mfuge hata paka, umeona? Lakini bado nikutaka mnielewe. Huenda hizo hela zimeliwa, umeona? Unaweza kanishtumu mimi ukamshtumu mkeo, afu ikawa vile vile unakosea kaka. Utamshutumu yule kule afu kumbe sio. Yule mbona na mambo yake mengi, mimi mwenyewe na mambo yangu mengi. Shemeji kama ana tabia mkono.
Shida yangu kubwa. Nyie madogo zangu hamjatulia. Kuna huyu hapa. Wewe ni mwanawake, si ndio hivyo? Huyu hapa ni hayo ndo mabangi makundi. Lakini naweza kusema kwa mke wangu sio sana. Mimi na hofu kati ya wewe na huyu hapa. Nitakiwa mniambie hela yangu iko wapi nyie wawili.
Kwa nini yeye akai humu ndani au?
Mama wao.
Ah, karibu wanangu, mmekuja?
Asante.
Wow.
Mama jamani, tulikumisi.
Ah, wanangu mmerudi? Ndio mmerudi?
Wow.
Oh, jamani nimefurahi kuwaona.
Mama tumekumisi mama yetu kipenzi.
Ah, jamani, poleni na masomo.
Asante.
Mmemaliza masomo?
Tumemaliza.
Saa ngapi saa hizi kwani?
Sasa hivi saa 7.
Saa 7. Mtakuwa na njaa?
Tujala.
Msijali, chakula kipo.
Sawa mama yetu, tulikumisi, tunakupenda mama yetu kipenzi.
Amina, nami nawapenda wanangu.
Mama, afu dada ameninyima biskuti.
Ah, jamani, amekunyima.
Ameninyima.
Eti tumemnyima mdogo wako.
Hapana mama, siwezi kumnyima.
Jamani,
Basi mama, hebu nikaandae chakula.
kaangalie kipo.
Mama, kesho nina surprise yako mamangu kipenzi.
Mwanangu. Kesho
Ehe.
surprise gani hiyo?
Ah, mama, nimepata mchumba.
Mchumba mwanangu.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Lakini mbona uko shuleni? Uko chuoni umemaliza?
Bado.
Mnamaliza lini?
Tunamaliza mwezi ujao.
Mwezi ujao.
Mamangu, kesho nitakuletea mgeni.
Ah, karibu mlete.
Nitamleta asubuhi na mapema, yani kesho tunawahi kuamka mamangu kipenzi.
Ila wewe mwangalifu sasa.
Sawa mamangu.
Unamfahamu vizuri?
Namfahamu, tuna mahusiano toka muda.
Una mahusiano?
Ndio.
Haya, tutamuona.
Sawa mamangu kipenzi.
Tutamuona. Amina. Amina. Rudi.
Ndio.
Pole.
Yaani sana sana niseme achana na wewe, naweza kusema mdogo wangu wewe afadhali kwa wanawake.
Kabisa.
Wewe kwenye makundi wewe. Makundi mdogo wangu.
Yaani unatushutumu wawili sasa umemuita wa nini? Si ungemwambia aendelee kuishi huko au?
Huyu nimemuita kwa sababu ni mke wangu. Kuwashauri mimi ndakie awepo mke wangu na nyinyi mwepo.
Ndio wote tuulize hela iko wapi. Sio unasema wewe sana, wewe sana, wewe sana vipi sasa hapo mwanangu?
Wewe unaweza kuchukua hela ukaenda kuvuta mabangi, si ndio hivyo? Shuleni umekataa.
Mbona mdogo wako Niva kakuelekeza hapo hela itakuwa imeliwa, humu ndani kuna mapanya kibao rafiki yangu.
Mimi rafiki yako tena.
Yote hao nataka wewe. Ah, poa, endelea na kikao chako.
Sasa hapo nimegundua kuwa mtu aliyoiba hela yangu ni mtu fulani.
Hii ni nani sasa?
Wewe.
Kivipi?
Na wewe nataka ulete hela yangu na.
Wewe Niva, msikize kaka yako eti nimeiba hela.
Ila kaka huwezi kumshuku mtu moja kwa moja.
Na unataka kuongea nini wewe? Na tulia wewe.
Sasa hapo unakosea.
Tulia wewe.
Unakosea.
Tulia.
Mapepe huyu.
Unakosea kaka.
Tulia wewe.
Sawa mimi.
Panya gani ambayo inaweza kaiba hela mtaani na?
Panya ni wengi siku hizi, kuna hela zinaliwa na panya, kuna mambo ya mauzauza kaka. Umeona? Kuna chuma ulete, umeona?
Amini ni mdogo wako.
Wewe unaweza kaa huko ulinunua vocha hata ukakuta umeibiwa sasa ndugu yangu.
Hivi niwaambie kitu kwa ndugu zangu. Mimi
Kwanza kaka naomba nikuulize swali. Jana ukurudi uko au uko hapo timamu kabisa? Shemu ulimuelewa jana? Kama alikuwa amelewa. Umeona? Je, kama ulimpola huko ambako alikuwa ameenda kwenye kuenjoy kunywa mabia, amerudi hapa amelewa. Sisi tunajuaje?
Wewe Niva, nikuelekeze. Kakaako huyo anataka atufukuze, hana njia ya kutufukuza. Mwambie tu atufukuze toka, sisi tunajichenga fresh, si unajua?
Kabisa. Kaka.
Atuambie tushemeji wewe hapa wenyewe unasikia.
Shemi.
Mimi hapa linaniuma, wazazi wangu wameendewa, wameulamba, si unajua? Dakika za mwisho msinyanyase wanangu, mimi nawapangilia, si mnajua? Za kiauni.
Tulia kaka. Tulia.
Oa mdogo wangu mimi naniumiza hii hapa.
Sisi hapa tumeshakuwa.
Amini na.
Kama yani inaonekana 100,000 ikipotea humu ndani sisi ndo tumechukua. Basi ina shida. Sisi tunaenda kupanga. Na mimi kuanzia sasa hivi mimi ninajitoa humu ndani. Najitoa kabisa.
Hapana shemi,
Ah, hamna shemeji.
Wewe unaweza tulia kwanza hapo.
shemi.
Tulia.
Kaka, unajua gharama hii t-shirt?
Gharama.
Nimenunuliwa na demu wangu, imetoka UK.
Una akili kweli wewe?
Imetoka UK kaka.
Una akili kweli wewe?
$25.
Una akili na kuuliza, tulia hapo kwanza chini.
Kaka.
Aje sitaki dharau.
Wewe Niva. Tulia mdogo wangu.
Nimeita kikao kwa amani. Sitaki dharau.
Tulia, yeye alisema hela nimeiba mimi.
Unataka dharau wewe?
Niambie basi Mido, toka nyumbani kwangu. Unitaki tena.
Mimi kuwafukuza nyie madogo zangu siwezi.
Mume wangu, mume wangu, mimi naomba.
Shemeji, umemsikia mume wako lakini alichosema?
Sawa shemi, naomba unisikilize mume wangu. Mimi nilikuwa naomba hiyo hela tutafute vizuri ndani, tusije tukawashtuma kumbe sio wenyewe. Hebu tuitafute vizuri, baadaye ndo tutaangalia mambo mengine ya ndani.
Yaani kisa mtu unaona tunavaa, tunapendeza, nini tunashine. Anaweza tunachukua hela zake sisi.
Au unaonaje?
Mimi
Cha chuo. Kabisa atanikuta nyumbani.
Ndio umetangulia.
Eh, si unajua mimi muda wote njaa.
Muda wote ndio umezoea kula. Basi vizuri. Unakuwa.
Kipenzi, vua ndara. Odi.
Karibu.
Karibu.
Asante. Au mama.
Marahaba, habari za huko?
Salama, mmeshindaje?
Sisi hatujambo.
Mama, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante.
Kituko
Ah, ndo huyu. Aha. Karibu.
Asante.
Karibu kiti. Ndio uliyesema kwamba unamleta?
Ndio.
Ndio ulikuwa unasema kwamba unamleta?
Ndio mama.
Kituko kinakuja.
Ulisema unamleta kwa ajili ya nini?
Mpenzi wangu mama, yule nilikwambia jana, mchumba wangu.
Mama, ameanza kuleta vitu vya ajabu ndani.
Nashangaa mwanangu. Sijawaelewa kabisa.
Jenga historia ya kuleta pamoja vilabu vikubwa duniani.
Mwanangu, kwa hiyo huyu ndo mchumba wako?
Ni vilabu 32 ndani ya siku 30, mchezo mmoja
Ndio mama.
Eti kijana wangu,
wenye ladha tofauti za kila bara.
Naam.
Nani kuleta taswira mpya ya soka ulimwenguni?
unatoka wapi?
Nani kutengeneza ufalme mpya wa soka la vilabu?
Mimi naishi hapa hapa Mbeya.
Na nani kufunga ukurasa wa enzi zake za soka
Unafanya shughuli gani?
Mama, mimi kazi zote nafanya mama.
kihistoria? Ni kombe la dunia la vilabu ndani ya Star Times kuanzia Juni
Kazi zote?
Ndio.
15, 2025.
Umesoma?
Zozote zile?
Ndio, kazi zote mimi nafanya mama.
Umesoma mpaka level ipi?
Mama, mimi nimeishia tu la saba.
La saba.
Ndio, nimesoma
Hey.
Kazi za mtaani tu nafanya zozote mama. Kwa hiyo yani sina kazi maalum.
We binti yangu, kwa hiyo huyu ndio umesema ndio mchumba wako akukuoa.
Ndio mama, nampenda mpenzi wangu.
We ushindwe.
Analeta mapepo ndani.
Yaani kote nimekusomesha, nilikuwa natarajia kwamba unaposema naleta mchumba, nilikuwa natarajia hapa kwamba namuona mtu kweli wa maana. Kumbe nakuja umeokota tu huko, umeokota mitaani mtu asiyekusaidia lolote. Unaamini kabisa kwamba atakutunza huyo?
Ndio nampenda.
Jamani, mapenzi gani hayo ya kijinga? Maana kusoma kwako ni bure. Ehe. Yaani mimi hapa bado naona kama niko naota ndoto kwamba binti yangu niliyekusomesha kwa pesa nyingi nimejinyima. Sio maisha haya nilikuwa nategemea mimi. Ningekuwa na maisha mazuri, lakini kwa ajili yako nikasema binti yangu asome, atapata kazi, hata mume labda nitegemea upate mwanaume wa kukusaidia. Pia angetusaidia na sisi. Sasa wewe unaleta mwanaume haeleweki, Eti anafanya shughuli yoyote.
Mama, bora nilikuwa na kazi nzuri. Anauza maji.
Anauza nini?
Maji na anapata makopo.
We mtoto una majaribu? Una majaribu? Yaani we mtoto wewe hufai kabisa. Hujaona yani kote umepita kote, umepita sekondari, form 5, form 6. Umeenda chuoni, hamna ulichojifunza, ulichokiona wenzako wanafanya nini? Ukaletage mtu ambaye haeleweki eti anauza maji. Yatawasaidia nini hiyo biashara ya maji itawasaidia nini?
Nilimwambia dada hivi.
Wewe umerogwa. Basi umerogwa, uniambie umerogwa.
Mke wangu wewe uko sahihi, lakini nataka nikuambie kitu kimoja ambao madogo zangu wote wawili. Mimi bila nyie kuwa ni watenge kwenye familia yangu sitaki. Najua bi mkubwa aliniachia nyie watu wawili ambao wewe hapo ni Eva, kuna Mido hapo. Kaka yenu mimi semeni mwenyewe nimetulia hapa, sio kwamba sina akili zangu timamu. Lengo langu kubwa, nataka wewe mdogo wangu usome, uwe na elimu ya kujiendeleza baadaye. Sio kwa sasa. Sasa hivi unaona uoni umuhimu wake ninachokuambia mimi mdogo wangu. Mimi sina uwezo wa kuwafukuza nyie kwa sababu mimi sasa hivi hapo ndo kaka yenu, ndo mama yenu, pia ndo baba yenu.
Sawa. Sasa unaponiambia nimeiba hela na maana hapo mimi utanifanya nikuogope.
Mimi sitaki uondoke. Sitaki uondoke. Ila cha kukushauri mdogo, utakuwa muwe makini sana kunijibu kauli nzuri, kwa sababu mimi ndo mtu ambao mimi nawafanyia kila kitu hapa ndani, mnajua.
Kwani nimekukosea? Nimekukosea?
Niva ananiambia kauli mbovu, Niva.
Niva mdogo wangu.
Huyu ni kaka yetu, sawa, tumuheshimu, si unajua zile za Kiaunda.
Nimemsikia.
Usiseme yaunda sasa, hapo unavunja heshima.
Acheki sasa bigi mama pepe.
Unavunja heshima mno.
Hapo aisha kamkubwa, sorry, si unajua za Kiaunda.
Nani bigi? Kuanzia leo mimi ni kaka yenu, hakuna kuniambia sijui wewe brother sijui nini. Sema kaka.
Sasa hiyo blaza si Kiingereza najifunza chuo umesahau.
Azimua.
Ana ukoloni mwingi huyu.
Chuo wewe, chuo wapi wewe? Chuo na wapi na wewe?
Ana ukoloni mwingi sana.
Ah, kwa unamaliza tu hela yako.
Chuo ni wapi na wewe?
Una ukoloni mwingi.
Ila mimi nataka uende chuo uwe na elimu. Sasa wewe chuo na umeenda lini hapo?
Ah, mimi kila siku nauza njia.
Kazi yako ni magenge tu.
Ah, saizi nimeacha kamkubwa.
Huko kwenye magenge. Wamekuja kukubeba, wamekuja kukubeba.
Si umeona mwenyewe nimevaa suruali ya heshima.
Haya, mdogo wangu hapa nimemshauri kabisa vitu vingi kuwa ajenge nyumba. Nimjengee nyumba mimi mwenyewe. Awe na maisha mazuri, awe na mke mzuri ambaye atampenda yeye.
Hizo hela mimi nipe, nilikwambia toka mwanzo, kauli yangu ni ile ile.
Ila kwa mimi sasa nikwambie mdogo wangu.
Nipe hela nifanye maisha yangu.
Hela wewe, kwa wewe siwezi kukupa hela.
Hauwezi ukajenga nyumba ya ndoto yangu kaka.
Kwa sababu najua ni mtu wa na wanawake sana. Hujatulia huku wewe, huku wewe. Wanawake wote ni wako. Lakini hujatambua kizazi
Hadi mke wako.
unanivunja heshima mdogo wangu.
Wewe ndio unavunja heshima.
Unatia?
Wanawake wote wako, hadi mke wako.
Unanivunja heshima sasa.
Oniva.
Basi aishi.
Nimekuelekeza, tumetoka kuongea hapa sasa hivi.
Nimemuelewa,
Unanivunja heshima.
Nitakubadilikia mdogo wangu.
Nimemuelewa.
Sasa jichanganye.
Kwa hiyo unaweza kutoka na shemeji yako hapo eti.
Amen.
Nimezungumzia wanawake wako wa nje. Haya, miaka ya sasa hivi kaka. Nikwambie mdogo wangu, miaka ya sasa hivi. Wewe unaona ni rahisi kila kitu kufanya yani kwa wanawake haya. Baadaye utakuja upate gonjwa ambao litashindwa kutibika kaka. Kwa hiyo naje kushauri mimi huwa na mwanamke na akili zangu timamu. Kumbuka mimi ndo ni kaka yako wa kwanza kuliona jua hapa. Mpaka wewe nakukuza mpaka unakuwa hivi sasa hivi unanipandisha kibenzi juu.
Mama, mimi sijalogwa lakini nampenda. Ni mpenzi wangu, nampenda na nitaishi naye. Maisha haya sio pesa mpaka upate mwanaume mwenye pesa. Mama, mimi nampenda mpenzi wangu. Mamangu, nakuomba, mimi nampenda huyu mwanaume mamangu.
Unaniomba nini wewe? Unaniomba nini?
Mama, nampenda.
Sitaki hata kuona, sitaki hata kusikia. Hamna ndoa kama hiyo, haipo. Haipo ndoa kama hiyo.
Lakini ndo nampenda mama, ni mume wangu nampenda.
Niondolee, niondolee, niondolee mtu wako huyo. Niondolee kabisa.
Mama, nakuomba.
Niondolee mtu wako, sitaki hata kumuona. Maisha gani hayo? Nimewasomesha kwa shida. Halafu leo hii tunasema kwamba labda ndio tunaanza kupumzika. Matokeo yake unaniletea shida.
Mama, sio shida, ila ndo mpenzi wa maisha yangu.
Kwa hiyo nitaendelea kukulea wewe pamoja na mume wako na familia yako.
Hapana mama,
Sitaki kabisa, sitaki. Sitaki, niondolee, niondolee, niondolee shida hiyo.
Tuendelee mkosi.
Hayo ni majaribu kabisa. Kitu gani hicho? Mimi uliposema kwamba mama nimepata mchumba, nikasema afadhali Mungu wangu. Afadhali Mungu amesaidia. Eh? Na maisha yatabadilika humu ndani. Kumbe unaenda kuleta shida. Chochote sitaki, sitaki kabisa. Sitaki. Sitaki.
nampenda mama.
Wewe una matatizo wewe. Una matatizo. Ina maana toka kukua kwako mwanaume uliyemuona ni ndio huyo katika maisha yako.
Mama, naomba nisamehe.
Wewe ondoa kabisa mtu wako. Muondoe, muondoe kabisa, sitaki hata kumuona.
Mama, lakini mimi nampenda.
Nimegeukia huku, sitaki nimuone tena.
Mama, naomba nisikilize, mimi nampenda mama.
Mtoto wangu unasikia anachoongea?
Alafu mama, mimi ndo mwana wa kwanza.
Unanisikia? Au unanidharau?
Hapana mamangu, sikudharau.
Unanidharau kwa vile niko peke yangu, babako hayupo.
Mama, sikudharau, nampenda.
Ondoa kabisa mtu wako huyu. Sitaki hata kumuona. Asirudi tena. Tena nisione tena kuja hapa. Huko huko. Na ndoa zenu za kijinga jinga.